Bodaboda zimekuwa ni nyingi sana wakimsindikiza, wananchi wamekuwa ni wengi sana wakimsindikiza ndugu Paul Makonda basi kuja hapa kuongea katika mkutano wake wa hadhara.
Maisha yangu yote yako kwenye misingi ya ukweli, na naamini wana Kagera wangependa kusikia ukweli. Lakini zaidi ya yote nilichagua kuanzia Kagera ikiwa ni sehemu ya kuwashukuru wazazi wangu wa kanda ya Ziwa. Hata kama ningekuwa mahiri vipi jukwani, kama sina baraka ya wazazi nisingepata nafasi hii. Ndugu zangu, nafasi hii nimepiga 5 bila. Samia oye! Hebu wanaompenda Dr. Samia Suluhu Hassan waninyoshee mikono hivi. Tumpelekee salamu za upendo Dr. Samia ya kwamba Kagera inakupenda, Kagera inakukubali na Kagera iko pamoja na wewe. Naomba makofi na shangwe nyingi kwa Dr. Samia. Kuna watu hawajaona upande wa pili. Hebu nyosheni tena mikono wana Kagera. Samia oye! Hebu tena mitano mingine kwa Dr. Samia kupitia mikono yetu, tunyoshe mikono hivi. Samia oye! Namshukuru, na ndio maana nawashukuru nyinyi kwa maombi na dua zenu kunipa nafasi ya kuwa katika nafasi muhimu, na nasema kwamba tumepiga 5 bila. Kwa hiyo ukikutana na mtu wa taarifa yoyote yule aliyejiunga kwenye vile vyama, mwambie mmepigwa 5 bila na Makonda. Waambie Samia kawapiga 5 na mechi ishaisha. Wamtafute refa, wamtafute nani, mechi isha. Kama namuona kakaangu Mbowe macho anavyomtoka. Mzee, umepigwa na Dr. Samia 5. Zitto Kabwe, Dr. Samia kakupiga 5. Lipumba 5. Mbatia 5. Wale wengine hata siwajui majina yao. Na wenyewe 5. Na mechi ishaisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa yapo mambo yanayotupa uhalali wa kuwa chama tawala, yanaweza kutupa uhalali wa kuendelea kuwa chama tawala, yanaweza kutupa uhalali wa kuendelea kurithisha watoto wetu kama nasi tulivyolisi kwa waasisi wetu Abeid Amani Karume na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nianze na mambo leo, sina mambo mengi, nitapiga mambo 7 tu, ili kila siku unachukua moja unaweka, moja unaweka, ikimalizika wiki umefunga wiki. La kwanza, chama hiki ndio chama bora kwa sababu kubwa tatu. Ni chama kinachokubali kujikosoa, ni chama kinachokubali kujisahihisha, na ni chama kinachokubali kubadilika kulingana na mazingira. Vyama vingine havina uwezo wa kujikosoa, ukikosoa unafukuzwa. Havina uwezo wa kubadilika kulingana na mazingira, ndio maana walianza vijana mpaka wamezeeka bado wao. Lakini zaidi ya yote, hata uwezo wa kutekeleza wanachokiahidi hawana. Kwa chama hiki ningewasihi wana Kagera na Watanzania wote wanaotufuatilia kupitia vyombo vyetu vya habari ya kwamba ndio chama bora chenye misingi imara, chenye dira na ideology sahihi, na ambacho kupitia chama hiki taifa letu limeendelea kuwa kinara wa amani, si tu Afrika, duniani.
Tumeona nchi nyingi zinapitia changamoto kubwa, lakini misingi ya chama hiki iliyojengwa katika udugu inatufanya sisi tuendelee kuwa wamoja kama taifa. Kwa mtaji wa kwanza wa CCM ni amani. Nyie mnaona yanayoendelea katika nchi mbalimbali duniani. Mmeona kilichotokea Urusi na Ukraine. Mnaelewa kinachotokea sasa hivi kwa ndugu zetu Israeli. Mambo magumu, maisha magumu. Hata kama wangejenga miradi gani, lakini wanashindwa kuishi kwa sababu ya amani. Kwa CCM katika misingi yake na ahadi za mwanachama wa Chama cha Mapinduzi imekuwa chachu na msingi wa kuhakikisha amani kipaumbele katika taifa letu. Jambo la pili ambalo ningewasihi wananchi wote, umefika wakati mwafaka wa kumuunga mkono Dr. Samia. Mwenyekiti wetu huyu wa chama taifa ana sifa nyingi sana, lakini naomba niseme sifa zake tatu. Sifa yake ya kwanza ni mwanamke aliyepitia wakati mgumu na kuonyesha uongozi shupavu wakati wa kupokea madaraka baada ya kifo cha mpendwa wetu Dr. Magufuli. Alisimama imara, ni kwa jaribio gumu na zito. Alikuwa anafuta machozi huku anaikumbuka sauti ya Dr. Magufuli ya kwamba taifa hili la kwetu na lazima tusimame imara, na ndio maana tuko salama. Nchi zingine wasingeweza, na mifano ipo. Kwa sifa yake ya kusimama madhubuti bila kuwa na mwanamke mwingine aliyemtangulia, akiwa yeye ndio mwongoza njia, hakika hatuna budi kumuunga mkono. Sifa yake ya pili ni mwanamama msikivu. Msikivu sana, msikivu mno. Na watu hawaelewi, wanafikiri ni msikivu tu kwa sababu ni mwanamama, lakini anaona mbali, na ndio maana anafanya mambo yake bila papara. Kwa ni muhimu sana kwa nafasi ya uongozi wa nchi, tunapompata mwanamama mtulivu, msikivu na mpole, akiwa mnyenyekevu, huyo ni wa kumuunga mkono.